Wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Mbozi kwa majimbo mawili yote ya Mbozi na Vwawa. Kwa majina naitwa James Jonathan Mbasha. Sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama pinzani, tunataka tuweze kukutana hapa tuwape na sisi tamko letu ambalo limetokea kwa madiwani wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu uweze kuchukua nafasi hii na kuendelea utaratibu.
Kabla sijasema mengi, tambulishe tu kwa mimi naitwa Aison Tuntule Kijalo, ndio mwenyekiti Chadema wilaya ya Mbozi. Sasa ili tuweze kufahamu wote kwa pamoja na nyie kama waandishi wa habari, nitawakaribisha waheshimiwa madiwani ili waweze kuzungumza kila mmoja kwa nafasi yake, alafu baadaye kama chama tutakuwa na hitimisho.
Jina langu naitwa Maarifa Mwashitete, ni diwani wa kata ya Halungu, ni mwenyekiti wa madiwani kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa wilaya ya Mbozi. Kwanza niseme tu kwamba mimi ni miongoni mwa madiwani ambao tayari walikuwa wameshatangazwa kwamba nimehama, nimeenda CCM. Sasa nataka ni declare interest kwamba mimi sijaenda CCM. Mimi sijaenda CCM na mimi ni diwani. Sasa sioni sababu ya kuhama kwenda CCM wakati mimi ni diwani. Na sitakuwa na sababu zozote kwamba nitaenda CCM wakati bado mimi ni diwani, na udiwani sikuupata nikiwa labda CCM au nilihama. Hapana, nilipata udiwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa nataka niingie kwenye hoja ya msingi. Kwanza nataka niwaambie kwamba Chama cha Mapinduzi wanafanya siasa, na mimi nataka ni declare interest kwamba mbinu yao ya mwisho ya kufanya siasa ni hii ya kuhama madiwani. Yaani pale ndio wametupa ngumi ya mwisho. Yaani kuhama wabunge, kuhama madiwani ndio mbinu yao ya mwisho. Kwa maana hiyo hawana mbinu nyingine zaidi ya hii. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu unapokuwa diwani unachaguliwa na wananchi, wanakupa dhamana wananchi kupitia chama chako. Mimi nilichaguliwa na wananchi wa kata Halungu. Nilipata kura 6136 kati ya wapiga kura 12,000. Sasa ukitaka kwamba mimi unitoe Chadema au uwe Chadema kwa maana ya Mbozi, tafsiri yake kwamba wafuate wananchi wale walionipigia mimi kura wote washawishi. Yaani wale wote walionipigia kura wale washawishi wote waende CCM, mimi nibaki sina mtu. Hiyo ndio tafsiri ya kushinda siasa. Lakini kwa hili wanalofanya kwamba wanawarubuni madiwani wanakwenda CCM kwa misingi ya kwamba wananchi watavunjika mioyo. Wananchi wana uelewa mkubwa sana kuliko tunavyofikiria. Wananchi wana uelewa mkubwa sana kuliko tunavyofikiria, na wanajua wanachokifanya Chama cha Mapinduzi. Wanafahamu, si kwamba hawajui, wanajua. Na wananchi tunaowazungumzia leo sio wananchi waliokuwepo karne ya 20, tuko karne ya 21. Nimesema asilimia 80. Kwa mfano, labda niwaambie, kwa mfano madiwani waliohama. Anaitwa, kuna diwani mwenzetu amehama, anaitwa Tenson Mwashuya, diwani wa kata ya Ihanga. Amekuwa diwani miaka 20 nyuma CCM. Amepigwa kura za maoni mwaka 2010 ndiye akaja Chadema. 2015 akagombea Chadema akashinda udiwani. Lakini 2010 alipigwa kura za maoni CCM. Alikuwa diwani miaka 20 nyuma. Kuna anaitwa Mwanjira. Mwanjira alikuwa ni mwana CCM. Amekuwa balozi wa CCM zaidi ya mara tatu akaacha. Si mnaelewa vizuri? Hapa ambaye alikuwa na roho ya element ya kutetea haki kwa maana ya upinzani, alikuwa ni diwani mwenzetu wa kata ya Ilolo. Huyu ndio tumedumu naye kutoka siasa za upinzani tangu mwaka 95, tumekuwa tunahama vyama kutoka 95 mpaka leo alipohama. Lakini nataka ni declare kwamba Chadema kama Chadema ipo na madiwani waliobaki hawa wapo. Tumebakiwa na kata 9 na kazi tunafanya. Na hii slogan ya kusema kumuunga Rais Magufuli, na nyinyi waandishi wa habari nataka hii mlirushe vizuri. Kwani slogan ya kumuunga Rais Magufuli ikoje? Kumuunga Rais Magufuli ni pale ninapokwenda kutatua kero za wananchi. Si mnanielewa vizuri? Kwa mfano, mimi kwenye kata yangu matundu ya vyoo hayapo. Ninafanya kila plani nijenge matundu ya vyoo. Nimemuunga rais, sasa nataka nimuungeje? Mimi na madiwani wangu tuko imara, na nataka niwaeleze vizuri. Tuko imara na wengine kwa bahati mbaya hapa hawajaja. Kuna diwani mmoja aliyesumbuliwa sana anaitwa yuko wa Msia, kata ya Msia, anaitwa Jona Myombe. Yeye amefuatwa nyumbani kwake zaidi mara kibao ameitwa. Lakini mwingine ndiye amefuatwa zaidi, mzee wangu Pwere. Mzee Pwere hadi wameenda na gari nyumbani.
Ni kilio cha Watanzania pamoja na wanachadema ni kuhusu katiba mpya. Hilo jambo la kwanza.
Jambo la pili ni kuhusu ubinywaji wa demokrasia katika nchi hii. Hata nyewe waandishi wa habari ni mashahidi jinsi demokrasia inavyobinywa. Hasa tunauliza swali kwamba hawa madiwani wanaosema wanamuunga mkono na wakati tulikuwa pamoja kwenye kulani haya ambayo hayatekelezeki, je, haya yametekelezwa? Jibu ni hapana. Manake tunapata jibu rahisi tu kwamba hawa ni wababaishaji, wanachokifanya hawakijui hawa madiwani, na sisi tumeshawasamehe kama walivyo kwamba hawakifahamu wanachokifanya. Lakini niseme tu chama kiko imara, chama kiko imara, na sisi tumefungua milango kabisa kwamba yeyote anayetaka kuhama na ahame, lakini kwa kuwa Chadema sio mtu, ni chama kitaendelea kuwepo milele na milele. Kwa hiyo chama kipo, chama bado kina nguvu. Wilaya Mbozi bado Chadema ni imara kabisa kulivyo pengine wanavyofikiria wao. Lakini mwisho niseme tu kama nilivyosema, Chadema kama Chadema tunalani zaidi ya kulani hili jambo, na tungeomba lisiendelee kwa sababu linaifedhesha nchi kwa ujumla, sio Chadema wala sio wananchi, yaani linafedhesha nchi nzima matendo yanayofanyika. Mimi sijawahi kuyasikia katika nchi yoyote ile, naona ni Tanzania tu. Kwa hiyo imekuwa ni Tanzania ya ajabu, sio Tanzania ambayo tulikuwa tumeikusudia. Kwa utaratibu tunaokwenda nao kama serikali, mimi nafikiri hatuwezi kufika kokote kimaendeleo. Tutakuwa tunaimba wimbo tu maendeleo, sio Tanzania viwanda, lakini Tanzania viwanda ndani ya mambo haya tunayofanya haya.
Kwa hiyo hatumbembelezi mtu kwa sababu chama kila mmoja alikuja kwa nia yake. Kwa hiyo ni ulikuwa unasema wale wanaohama mnachukua hatua gani? Ndio swali lako.
Yaani kwamba wale ambao wanatarajia.
Mwanahama mnatoa kauli gani?
Yes.
Sisi tunasema waendelee kujichekecha haraka mapema ili ibaki ngano halisi, pumba ziondoke mapema. Kwa hiyo kama wapo waendelee kuondoka tu.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.